Hello guys, I hope mko poa na mnaendelea vizuri. Kama kuna mgonjwa basi ningependa kusema pole sana na Mwenyezi Mungu atamsaidia, ataweza kupona na kurudi katika majukumu yake. Na leo ni siku nyingine tena, wasaa mwingine tena, tunakutana kwenye channel yetu pendwa ya TZ Fashion, channel ambayo ina deal na masuala mazima ya fashion kwa na mitindo yote inayotoka, mishono mizuri, vitambaa vikali, mishono ya vitambaa, mishono ya vitenge, mishono gani imeweza kutoka, mishono gani ambayo ina trend, mishono gani ambayo inapendwa na wadada wengi, mishono ya watu wembamba, mishono ya watu wanene, yote tunakuwekea hapa kwenye channel yetu pendwa ya TZ Fashion. Hivyo mpendwa, kama hauja subscribe channel yetu ili uwe mtu wa kwanza kupata video zetu kila tutakapokuwa tuna upload, basi naomba bonyeza hayo maandishi yako hapo mkono kwa kulia yameandikwa subscribe, ili uwe mtu wa kwanza kupata video zetu kila tutakapokuwa tuna upload video. Unataka kujua TZ Fashion siku ya leo ameweza kukuandalia kitu cha aina gani? Basi mpendwa wetu usiondoke, baki hapo hapo kuweza kujua aina gani ya mishono ambayo ameweza kukuandalia siku ya leo. Leo nimeweza kukuandalia mishono fulani hivi amazing, mishono mizuri, na vile vile pia najua tunawapenda sana watoto wetu, si ndio eh? Basi leo tutaweza pia kujionea aina mbalimbali ya mishono ya watoto. Kwa hiyo kama mtu na mtoto hapo, angalia video hii mwanzo hadi mwisho ili uweze kujionea aina hiyo ya mavazi ya watoto ambayo nimeweza kukuandalia siku ya leo, na mavazi simple ya vitenge pia nimeweza kukuandalia siku ya leo. Kwa hiyo mpendwa wetu, video hii sio video ya kuipita, ni video ya kuiangalia mwanzo hadi mwisho ili uweze kujionea aina hiyo ya mavazi au mishono ambayo nimeweza kukuandalia siku ya leo. Vile vile mpendwa wetu, nataka kusema kitu kimoja mpendwa wangu, kama kuna aina yoyote ya mshono umeupenda kati ya hiyo inayopita, unabonyeza like ama unaweza ukacomment kwa mshono wote ambao umeupenda. Kama mfano unapenda mshono wa rangi ya kitenge, unasema nimependa mshono wa kitenge, ili mpendwa wetu niweze kujua wapendwa wangu mnapenda vitu vya aina gani, ili niweze kuwaandalia na kuwaletea. Nikisema hivyo ninamaanisha kwamba msipo comment au kama msipo like, basi najua wapendwa wangu mishono ambayo nimewaekea hamjaipenda. Kwa hiyo kama mmeipenda mishono hii ambayo nimeweza kukuwekea hapa, unaweza ukabonyeza like hapo. Kwa hiyo ukibonyeza like najua mishono aina hii wapendwa wangu wanaipenda, kwa hiyo niiandae kwa wingi ili niweze kuwaletea. Vile vile pia unaweza ukacomment hapo chini, maana tunapokea maoni, tunapokea ushauri kwa chochote ambacho unataka kukizungumza. Unataka mishono ya harusi, unataka mishono ya vitenge, labda unataka kujua aina mbalimbali za abaya, unataka kujua aina mbalimbali ya mishono ya kistaarabu, mishono ya heshima, unaweza ukaandika hapo chini, basi moja kwa moja nitajua kabisa wapendwa wangu mnataka kitu cha aina gani ili niweze kuwaandalia na kuwaletea. Kama unataka mishono ya ofisini pia unasema hapo chini, jamani dada yangu nataka mishono ya ofisini ili niweze kuwaandalia na kuwaletea. Bila komenti zenu wapendwa wangu, bila like zenu, mimi sitaweza kujua mnapenda mishono aina gani, mnapenda vitu vya aina gani, mnapenda vitambaa vipi, ili niweze kuwaandalia na kuwaletea. Kwa wale ambao wanataka mishono ya kiheshima, mishono ya kistaarabu, we comment hapo chini tuandika nataka mishono ya kistaarabu ili mpendwa wetu niweze kujua na deal na watu wanaotaka mishono aina gani ili niweze kuwaandalia na kuwaletea. Vile vile jamani, kama nilivyosema mara ya kwanza, kama hauja subscribe channel yetu, bonyeza hayo maandishi yako hapo mkono wako kulia imeandikwa subscribe ili uwe mtu wa kwanza kupata video zetu kila tutakapokuwa tuna upload video, basi utakuwa mtu wa kwanza kupata video zetu ili uweze kujionea aina hiyo ya mishono. Kama wewe ni mwanamitindo unataka kudesign nguo, basi wewe angalia tu, fuatilia sana TZ Fashion kwa mishono iliyo bora, mishono mizuri, mishono ya Kiafrika, mishono ambayo anaweza kuvaa mtu yoyote yule na akapendeza sana katika mavazi ambayo tunayaweka hapa. Kama nilivyosema jamani, mwanzoni kabisa nilisema leo nimeweza pia kuandalia mishono ya watoto. Hivyo mpendwa wangu, angalia video hii mwanzo hadi mwisho ili uweze kujionea aina hiyo ya mishono ya watoto ambayo nimeweza kukuwekea siku ya leo, na nina imani mishono hiyo utaipenda, na kama una mtoto wako basi utatamani mtoto wako aweze kuvaa aina ya vazi moja kati ya hayo ambayo nimewaekea hapo.
Usisahau mpendwa kucomment, kulike na kushare video hii kwa ndugu jamaa na marafiki, ili na wao pia waweze kujionea au kujifunza aina ya mishono mbalimbali ambayo ninakuwa ninakuwekea hapa. Na comment ni muhimu sana, comment ni muhimu sana sana sana, ili tuweze kujua aina mbalimbali ya mishono ambayo mtakuwa mnaipenda. Kwa hiyo wale ambao wanataka magauni mafupi, magauni simple, wewe andika tu hapo chini, nitajua aina hiyo ya mishono ambayo mnaipenda ili niweze kuwaandalia na kuwaletea. Jamani, watoto tunawapenda, na hiyo ndio mishono ya watoto hapo inayopita hapo ni mishono ya watoto ambayo unaweza kumvalisha mtoto wako na akapendeza sana katika aina ya vazi hilo la mtoto, maana mtoto anavaga tu mavazi simple simple sana, hataki mambo mengi mambo mengi. Kwa hiyo ukimvalisha mtoto aina ya nguo kama hizo ambazo zimepita hapo, mtoto wako anakuwa anapendeza sana sana sana, na pia wewe mwenyewe ukiamua kuvaa nguo za kitenge unapendeza sana. Jamani, mishono ya watoto ndo kama hiyo ambayo tunaiona, hiyo ni mishono ya watoto. Mtoto anatakiwa tu kuvaa nguo simple sana, nguo ambayo akivaa anakuwa comfortable, ndo kama hizo tunazoziona hapo. Ni nguo za watoto, ni nguo nzuri na zinapendeza sana ukimvalisha mtoto wako, kwa sababu mtoto hapendagi mambo mengi, mtoto anavaa tu nguo ya simple sana. Na vile vile pia kuna magauni ya simple jamani. Kwa wale ambao wanapenda simple dress, magauni ya vitambaa, vitambaa ndo kama hivyo tunavyoviona, ni vitambaa ambavyo vimetoka, vitambaa ambavyo vina trend sasa hivi, ndo kama hivyo ambavyo tunaviona hapo. Mishono jamani ya kupasua mbele, mishono ya kupasua mbele, mishono ambayo ina trend sana. Kwa hiyo mpendwa, mishono mizuri ndo kama hiyo ambayo tunaiona. Vile vile pia kuna mishono ya harusi nimeweza kukuwekea. Kwa hiyo jamani, TZ Fashion sisi hatuchagui wala hatubagui, bali tunakuwekea tu mpendwa wetu mishono iliyo bora, mishono mizuri ambayo unaweza kuvaa na ukapendeza. Hatuchagui sisi eti mtoto au tumwekee mkubwa peke yake au tuweke mishono sijui ya vitambaa au mishono ya vitenge, hapana. Bali sisi hapa TZ Fashion ni channel ambayo tunakuwekea aina yote ya mishono mizuri. Kwa hiyo hapo mishono ya magauni mafupi, magauni marefu, mishono ya jeje, mishono ya suruali, yote tunakuwekea hapa, mishono ya kanga, mishono ya vitenge, vitambaa vikali, vyote tunakuwekea hapa ili mpendwa wetu uweze kuenjoy na kufurahi. Kwa hiyo hatubagui wala hatuchagui, hatuchagui eti mshono huu wa mwembamba, mshono huu wa mkubwa, hapana. Bali tunakuwekea kitu kilicho bora ili mpendwa wetu uweze kufurahi na kuenjoy. Kwa hiyo wewe endelea tu kufuatilia, na pia tunapokea maoni na ushauri kwa wale ambao wanataka kutoa maoni au ushauri wowote, wanaweza waka-comment hapo chini, tuongeze nini, tuboreshe nini, tuondoe kitu gani, tuweke kitu gani, ili tu mpendwa wetu uweze kuenjoy na kufurahi, kwa sababu sisi tupo kwa ajili yenu mpendwa wetu, ili uweze kuenjoy na kufurahi. Na TZ Fashion ni channel ambayo ina deal na masuala ya fashion. Kwa hiyo kama wewe ni fashion, napenda kuvaa kupendeza, ni mtu ambaye unapenda kudesign nguo, kumvalisha mtu apendeze, basi wewe endelea tu kufuatilia TZ Fashion ili uweze kujionea aina hiyo ya mishono ambayo tutakuwa tunakuwekea hapa kila siku. Hivyo mpendwa wangu, ningependa kusema asanteni sana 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 kwa kunisikiliza. Asanteni sana. Hivyo naendelea kufuatilia TZ Fashion kwa mishono iliyo bora. Nikutakia siku njema. Bye bye.